Timu ni hii ni Ngara Boys.
Hao weupe Ngara Star.
Ngara Star, wengine ni Benako Star.
Benako Star.
Okay, fresh. Mtazamaji wa Simamia TV, kama unavyoona mchezo refali ameamua kuumaliza katika uwanja huu wa hapa Kabanga, Mgambo Kabanga. Na hapa nipo na jamaa ambaye yeye nitaenda kuzungumza naye kuhusiana na tukio zima ambalo limetokea hapa. Timu hazikucheza lakini zilikuwepo uwanjani. Sasa atazungumza, atatuambia yeye anaonaje na maoni yake yapoje. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Salim Musa, mimi ni kaimu meneja wa timu ya Benako Star.
Kaimu meneja wa timu ya Benako Star. Unazungumziaje kwanza hali yote ambayo iliyopo mpaka sasa?
Kiujumla katika swala la mpira sio hali nzuri, kwa sababu tatizo lilotokea ni tatizo la kiubinadamu. Sisi kama Benako Star tumekuja njia tukapata hitilafu ya gari, tukapiga simu. Lakini cha kushangaza tumefika hapa tumetoa faini kila kitu. Tumemaliza kulipa faini, tukashangaa Ngara Star wanakataa kucheza, kuingiza timu uwanjani.
Sheria zipoje?
Sheria zipo, timu ikikawia kufika natakiwa ilipe faini.
Ilipe fine. Na fine mlilipa.
Tumelipa faini shilingi 20,000.
Na mpira uliruhusiwa uchezwe.
Mpira umeruhusiwa kucheza, lakini timu ya Ngara Star ikatoa timu uwanjani.
Ushauri wako ni upi sasa kwa viongozi wa mpira hapa wilayani Ngara?
Ushauri wangu ni kwamba viongozi wa klabu hasa hasa kama Ngara Star wazingatie sheria katika mpira. Sisi tumefika tumechelewa, tumetoa taarifa tumechelewa. Tumefika hapo tumelipa faini. Tulivyolipa faini, cha kushangaza wao wametoa timu. Sasa katika swala la mpira, unajua mpira unatakiwa uongozwe na watu wenye kujua mpira.
Na busara.
Sasa na busara pia. Sasa kwa viongozi wa Ngara Star hawana busara katika mpira.
Kwa labda changamoto ilikuwa nini nyinyi mpaka labda mlichelewa kufika?
Changamoto kwanza ilikuwa changamoto mafuta. Tumepata mafuta tukaweka kwenye gari, tumefika Kumnazi chini pale gari ikapata pancha. Tukabadilisha tai, tumebadilisha tai lakini tumetoa taarifa sisi. Wewe mwenyewe unafahamu hali iliyopo saizi, kuna changamoto kubwa nini ya mafuta.
Sawa, malizia kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Salim Musa Bidoma, ni kaimu meneja wa timu ya Benako Star, lakini pia ni kocha msaidizi wa Benako Star.
Mimi nikushukuru sana kocha na kaimu meneja wa Benako Star.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, hivyo ndiyo hali halisi ilivyo katika uwanja huu wa Mgambo Kabanga, na mchezo umemalizika baada ya refa kumaliza. Sasa hapa tunasubiria matokeo, nani anapewa ushindi, maana ni hatua ya robo fainali mashindano ya ligi hapa wilayani Ngara. Nipo na kiongozi, habari yako?
Salama, habari ya saizi?
Salama. Kwa majina unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Bakari Shabani Sigae ni mkazi wa Benako.
Unazungumziaje labda hali iliyopo hapa uwanjani?
Kilichoko hapa nilichokiona mimi ni kwamba Benako Star tumefika tukiwa nje nafikiri ya muda, tumefika tukiwa zikiwa bado zinakosa dakika 7. Tulivyofika wachezaji wakaanza kufanya warm up ili waweze kucheza. Baada hapo viongozi wa Ngara Star wakakataa, wakasema wachezaji wa mpira ufanyeje, uahirishwe.
Wewe hii hali labda unatoa maoni gani kwa viongozi wa mpira wa timu pinzani na labda na timu nani tuseme na viongozi wa wilaya wa soka la hapa kwenu?
Ushauri ni kwamba mimi nilichokuwa nafikiria ni kwamba wao Ngara Star na pamoja na viongozi wa Benako Star pamoja na Ngara Star pamoja na uongozi wa wilaya, ipo haja kukaa sehemu moja kwanza, tukakaa tukazungumza kama itapendeza ili game lirudiwe.
Game lirudiwe au ndo maoni yako?
Game lirudiwe ndio maoni hivi navyo. Ni kwa sababu gani? Dakika 7 ambazo tumeingia, watu wameshaingia uwanjani tayari, haziwezi kuzuia mpira usichezwe.
Sawa, malizia kwa majina yako.
Abubakar Shabani Sigaye, lakini pia mimi ni mlezi wa timu ya Benako Star.
Ni mlezi wa timu ya Benako Star. Asante sana.
Sawa sawa.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, Anko G anakuonyesha hali halisi katika uwanja huu wa Mgambo Kabanga, na marefali ndio wamepuliza kipenga cha mwisho kwamba mpira huu umemalizika, lakini mpaka sasa hatujajua hatima ikoje, kwamba nani anapewa ushindi ama mazingira yapoje. Na hakikisha tunakupa matukio yote ya hapa moja kwa moja, na hii ndiyo hali halisi na ni hatua ya robo fainali ambayo inafanyika katika uwanja huu wa Mgambo Kabanga. Kama unavyoona Anko G anakuonyesha watu wakiwa wamejazana hapa, sijui kuna nini, lakini ngoja Anko G hatuonyeshe hali halisi iliyopo hapa, mazingira yaliyopo. Nikuachie mwenyewe upate kujionea mtazamaji. Tunaona kuna watu kama wanabishana hivi.